Samoei Ruto aendelee kukonda hadi nguo akose nguo ya kuvaa, ndio hata asionekane kwa media, manake amepiga hii media.
Kabisa. Akonde kabisa, aishe. Kabisa. Kabisa.
Mungu, naomba maombi ingine, urudishie Gachagua ile mwili alikuwa nayo ya kitambo, ile mwili alikuwa anakosa koti, aendelee kukosa koti.
Kabisa, zile koti zake. Kabisa.
Mungu, naomba maombi ingine, uchape bibi ya Gachagua na shida, arudi kwa Pastor Pius Mwiru amuombee, ndio apate laini, ajue akuwe na akili mzuri.
Kabisa. Amuombee. Kabisa.
Wanawake wa nchi ya Kenya, naomba maombi ingine, muombee Recho aache kuchanganyikiwa.
Kabisa.
Kwanza mumnunulie peace. Nimekuja kugundua wanawake wenye wananyoa wamekuwa wajinga sana.
Kabisa, amenyoa akili na akili ni nywele.
Recho, enda kinyozi, enda saloon ushuke nywele, at least utakuwa na akili.
Kabisa.
Wanasema akili ni nywele, lakini naona wewe Recho juu zako umenyoa, umekosa akili.
Hana kitu, hana kitu.
Mimi nataka kuongelelea kwa mayouth wa hii Kenya hivi sasa, kama si sasa ni hivi sasa.
Ni sasa hivi.
Tusiposimama na nchi yetu, tumeona ni wazee wanachaguliwa.
Kabisa, watu wa vitambi.
Ruto akaenda Kisii, Ongwae aliretire, akachukua Ongwae akampea kazi. William Samoei Ruto, kama unataka kufanya Eastleigh ikue Kenya, enda Kenya uchaguliwe na Waoria, maana hao ndio unapea kazi kila siku. William Samoei Ruto, tulipea Duale, umepea kila mtu, unapea ni umepea Koome, kila mtu unapea ni Muislamu. Kuna Wakristo ambao wanahitaji kazi.
Na hao ndio walikuchagua.
Hii Wakristo unaacha saa hii ndio ulizunguka na Biblia ukalia kanisani, ukapeana hiyo sadaka ulikuwa umeiba, ukapeana hapo.
Ukiwadanganya. Kumbe ni fisi.
Na Mungu alinenea Ole Sapit mapema, manake Ole Sapit ndiye alitumika pale Bomas kupindua ushindi wa Raila Amolo Odinga, akakupea wewe.
Nimevaa ngozi ya kondoo. Wewe.
Ole Sapit hata saya na regret.
Kabisa.
Kuna mkubwa wa Manasseh anaitwa Seth Panyako alisema heri angechagua Raila kuliko kuchagua hii shetani inaitwa William Samoei Ruto.
Kabisa, anajuta. Ah, hii ni mtu bure.
William Samoei Ruto, mimi sikuogopi.
Aya, tumuogopi sisi.
Mimi naogopa hiyo 16% ya petroleum na hiyo levy ya nyumba umeweka na hiyo tax umeongezea mama mboga, manake mimi pia mimi sasa the real hustler, lakini si wewe mwenye umekalia hapo State House.
Kabisa. Na hiyo 5%. Ah, wewe ni hustler jina tu.
William Samoei Ruto, mimi nataka kuambia kama hii mwisho wa hii wiki, hii wiki inakuja, kama hutakuwa umeshukisha unga juu mimi najua mahali kuna Western Hotel, nitakusanya vijana tuende Western Hotel na tukule tusilipe.
Kabisa. Na ukuje ulipe.
William Samoei Ruto, ulisema unachunga mali ya Kenya, unalala na uli. Kama kweli unalala na uli, peana mahali hiyo shamba ya Western Hotel mahali imekaa, ni shamba ya serikali, rudishia wananchi. William Samoei Ruto, juzi ndio nilikuwa nakaa najua maana Raila alikufukuza kama minister wa agriculture.
Yes.
Ulikula mahindi ukaacha, ukaacha wakale kama wanaumwa na njaa.
Njaa yenye inatuuma ni yeye ameleta.
Ukitaka kujua kiongozi mbaya ni ule kiongozi anakula mpaka anakula watu wa kwao. William Samoei Ruto, ulituambia hii ni bottom up. Gachagua juzi gavana waliuliza pesa, ukaambia hata waulize pesa utawatoa utatoa nguo tukupige matako na hata pesa ikitoka itoke. Umesema sasa, umejibu ma MCA, umesema hata watoe nguo watembee uchi pesa haitatoka. Gachagua, acha nikuulize, mbona unataka wababa wetu na wamama wetu watembee uchi? Unataka kuona uchi wao upeleke wapi?
Wapi?
Manake umezoea kuona uchi wa watu wenye wanatoka Shakahola.
Apeleke Shakahola.
Unataka kuona uchi wa mababa zetu na mama zetu.
Hiyo ni
Gachagua, wacha kutuuzia ujinga. Na wewe Sakaja, ulikuja kutudanganya kwamba wewe ni Mluya.
hatutaki.
Mimi nikaambia watu wewe si Mluya, unaitwa Johnson Kipsogei Sakaja.
Huyo sio Mluya huyo. Sakaja.
Wacha kutuletea Ukalenjin Nairobi. Wacha sisi tufanye biashara zetu Nairobi, na sisi tumechoka na punda amechoka.
Kabisa. Na hata vijana hawakutambui huku.
Na Raila Amolo Odinga alituambia kwamba huyu hasikii, unyama huyu hasikii ila kwa kichapo.
Kwa kichapo.
Sisi tushaanza kuandamana kitambo.
Si ndio?
Manake hata vijana wanaandamana, hawataki wasichana, hawataki kuoa, manake hawana hata wakioa, hawajui mahali pa kulala, hawajui cha kukula.
Hatutaki huyo Sakaja huyo.
Saa hii hata ukipropose kwa msichana leo, by jioni atakuwa kwako.
Utampea nini? Utampea nini?
Maana hata penye anakaa hakuna chakula.
Hata kwao kwenyewe hakuna chakula.
William Samoei Ruto, ni high time you change the country or we change you. Ni high time ushuke ama tukushukishe.
We will change you. Tunakushukisha, tunakuja.
William Samoei Ruto, sisi ulituambia gas inakuja ya 300. Mama yangu bado anangoja nimnunulie gas ya 300.
Hakuna.
Ulisema unga ni 150.
Hakuna hiyo unga.
Najua juzi umebadilisha ukasema ni karatasi. Sisi hatuna haja na hiyo.
Kwani tunakula karatasi? Sisi tunakula karatasi.
Sisi William Samoei Ruto, hawa vijana wamesoma sana.
Tumeenda shule bado.
Andika hawa vijana kazi.
Kabisa.
Wachana na Atwoli.
Tupee hela. Achana na mzee.
Wachana na Mary huyo huyo Ababu na Mwamba atoe hao.
Ababu na Mwamba, atoa watu kama hao. Leta mimi nikuwe minister of sport.
Leta damu mpya ya vijana wenye wamesoma.
Watu wenye wanaweza akacheza.
Wataendesha hii nchi vile inataka. Gachagua, jana ulituambia ati wale vijana wamegraduate pale, ati wengine watakuwa mafundi, wengine watakuwa masonry, ati wengine watakuwa plumber.
Yaani tunasoma tukuwe mafundi.
How sure are you that those students that graduated yesterday in Mount Kenya University are plumbers? How sure are you that those students that graduated in Mount Kenya University they are masonaries?
Are masons?
Gachagua, government should give hope to the people, not killing the destiny of the people. You are a destiny killer. You are not supposed to be a deputy president. Gachagua, it's high time you resign. Because yesterday umesema kwamba the government is not able to give the students jobs.
Resign. Enda upande miogo.
That's a sign yenye government ishaanguka. Gachagua, we advise you for free.
Your government is no more.
Resign today because you proved Kenya Kwanza kwamba is unable to give the youth jobs.
Hiyo kiti ni ya Martha Karua.
Gachagua, another thing. Sisi hatujakuandika upigane na watu wa pombe. Hawa watu wa pombe ndio walikupea kura.
Hiyo sio kazi yako.
These bar people, hawa watu wa entrepreneur, those entrepreneur in bar, they are helping you as a government to create jobs for these people. Unaweza pata bar imeandika watu 50.
Kuna ma DJ.
Will you be chasing that bar people kwa sababu anaandika watu 50? The only thing you can do, Gachagua, regulate, find a way on how to regulate on how people take alcohol.
Hapana.
Si kwanza kutuambia hapa kwamba pombe ni mbaya.
Na walete hiyo pombe ya bei rahisi ya serikali tuione.
Mimi mama yangu na baba yangu alinisomesha na chang'aa.
Kabisa.
Na nikamaliza shule na chang'aa. So if you tell mama mwenye ako Kakamega kwamba pombe ni mbaya na hujampea option on how to find a living, Gachagua, usiue biashara zetu.
Tupe kazi uone kama hatutaacha. Kabisa.
Sisi wote hatuwezi kuwa deputy president. Sisi wote hatuwezi kunywa soda.
Na wewe sio deputy wa kwanza.
Sisi wote hatujaumbwa tukule hiyo chakula wewe unakula. Wewe kwa wakati ulikuwa unakula chakula ya Nyeri kama huko deputy, si ulikuwa umekosa mwili? Kwanza ulikuwa hauna shape.
Tumbo ilikuwa imeenda left right.
Ulikuwa unavaa koti yenye ingetoshea Atwoli.
Inaenda hivi.
Saa hii at least unavaa koti na kutoshea mzuri. Gachagua, acha kututisha.
Juu ya pesa yetu.
William Samoei Ruto, kama kweli pikipiki itatumia stima, hizo pikipiki zinakuanga mbele yako, kwanza zikuwe za stima. William Samoei Ruto, kama utaleta magari ya stima, magari ya cabinet secretary ianze kama example, yote ikuwe ya stima.
Hizo zako. Ikuwe ya stima.
William Samoei Ruto, kama kweli utaleta magari ya stima, hizo gari zako zenye unakimbilia kwanza zikuwe za stima, watoto wako wakuwe wa stima.
Shukisha token. Za stima.
William Samoei Ruto, ulichagua watu wote walikuwa wamechaguliwa na Uhuru, uliwatoa, ukaandika watu wengine.
Sikia. Ukawafuta.
I want to challenge you, William Samoei Ruto. Remove your daughter Jude Ruto from Poland as ambassador.
Kabisa.
Because he was appointed by Uhuru Muigai Kenyatta.
Yes.
Kitu ya pili, hatuwezi kuwa tunalipa msichana mwenye ameoleka Nigeria kama ambassador Ana represent Kenya.
Kama Mkenya. Hiyo tumekataa. Yeye ni Mnigeria.
Huyo msichana harepresent Kenya, ana represent Nigeria.
Kabisa.
Kwa sababu mahali umeoleka huko ndio kwenu.
Huko ndio kwenu.
William Samoei Ruto, kama Abdul Nasir Ule lawyer mwenye ulikuwa umeamini amekukataa.
Yes.
Sisi tutakuamini aje?
Ah, sisi hatuwezi kuamini.
Sisi hatuwezi kukuamini.
Na hata hatukutambui.
Kama ametoka juzi akasema wewe ni mbaya, unaendesha nchi mbaya.
Jua nakujua.
Sisi kama ule mwananchi mwenye sijai kaa kitu moja na wewe, sijai kunywa chai karibu na wewe, Nitakuamini aje?
Tutakuamini aje?
William Samoei Ruto, Narudia tena, wewe lala.
Na usikize.
Usituambie ulali, lala. Manake shetani ni mtu tu usiku, mwenye alali ni mchawi.
Pumzika. Kabisa.
Na Kenya is a very great country. Kenya is a Christian country found with a Muslim country. Na wewe William Samoei Ruto ukaenda ukaomba 16 billion, ukapitisha gayism.
Gayism.
Umefanya siku hizi
Wanaume huku
bibi yangu anatafutwa sana na hao wasichana wanawake wenzake. Mimi nikipita natafutwa na wanaume wenzangu kwa sababu William Samoei Ruto umepitisha gayism.
wakiwa na Riggy G.
Ulituambia wheelbarrow. Sikuwa najua kusukuma.
Sisi tunataka tuambie ni Biblia gani anasoma hiyo.
Kama hiyo Biblia unasoma ina allow gayism, Utuonyeshe hiyo verse.
Hiyo Kama yeye ni Mkristo. Hiyo verse.
Biblia gani?
William Samoei Ruto, huyo kijana yako haezi oa kijana mwingine. Mbona wewe uliallow vijana wa maskini waoane wenyewe kwa wenyewe?
Waoane wenyewe kwa wenyewe? Wewe ni muuaji.
William Samoei Ruto, I'm giving you by next week you explain to this country either you are creating another dynasty family ambayo inaitwa Ruto family. Manake wewe ndio unaagiza kila kitu, unaagiza mahindi, unaagiza magari, kwamba kila mtu akiamuka unaenda unamfinya. William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, hawa Wakikuyu hawa ndio walikuchagua. Sikia kilio yao.